Nataka kumshauri tena Mheshimiwa Waziri na naomba unisikilize vizuri. Bajeti iliyopita nilikuonyesha vyanzo vya fedha, nikakwambia UN mission ni fedha. Kuna nchi kama Bangladesh zinaendesha nchi zao kwa UN mission tu. Mheshimiwa Waziri, nunua vifaa, kila kifaa kinalipwa, kila kifaa kinalipwa katika UN mission. Tuna wanajeshi wetu katika UN mission, kwa nini tunakosa fedha za kuendesha jeshi? Haiwezekani Mheshimiwa, hilo moja la mapato, lakini vifaa hakuna. Wanajeshi wetu walio katika vita hawana vifaa, na ushahidi ni huu wa DRC. Haiwezekani wanajeshi wetu wavamiwe ndani ya masaa 13 wanapigana, hakuna mawasiliano, hakuna rescue. 13 hours wanajeshi wanapambana mpaka anaishiwa risasi, anakuja kufa. Ni uzembe, inauma, inauma kweli kweli. Si ambao tumeshuhudia maeneo yale ya vita, inatuuma. Mtanzania mmoja kufa inatuuma, haiwezekani. Ule ni uzembe. Na ukituambia kwamba sijui walivamiwa na mie sikubali, najua ni uzembe. 13 hours askari anapigana wa kulinda amani, ana silaha ya kawaida tu yeye, ana risasi 90, anapigana kwa uadilifu, wamejipanga kwa sababu ni weledi. 13 hours hakuna rescue. Mheshimiwa Waziri, alafu unatuambia nini hapa? Mimi sikubaliani na hili. Mheshimiwa Waziri, nunua vifaa, wanajeshi wetu waende wafanye kazi kwa uangalifu, lakini pia ni faida vile vile kwa taifa. Nunua vifaa. La mwisho Mheshimiwa, ambalo nataka niliseme, na hili tutakuja kupambana sana kwenye mshahara wako. Nisema wanajeshi hawa wapatiwe angalau bima basi.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Yusuf.